Somo letu linasema vitu vya kuzingatia unapojiandaa kuingia kwenye ndoa. Ni vitu gani unatakiwa uvizingatie unapojiandaa kuingia kwenye ndoa? Ndoa ni nzuri. Achana na stori ambazo zinaongelewa duniani au stori ambazo watu wanaongea, lakini ndoa ni nzuri. Kwa nini ninakwambia ndoa ni nzuri? Kwa sababu Mungu ndiye aliyetengeneza taasisi ya ndoa. Na kama Mungu alitengeneza taasisi ya ndoa, manake ndoa ni nzuri. Kila kitu Mungu alichokifanya ni chema, ikiwepo na ndoa. Ndio maana katika Mwanzo 2:18 Biblia inasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Wakati Adamu yuko peke yake, Mungu aliona si vyema, lakini alipotengeneza taasisi ya ndoa kwa kumleta Eva au Hawa, ndipo alivyoona ni vyema. Kwa hiyo ndoa ni kitu chema. Ubaya wa ndoa unatokana na sisi wenyewe wanadamu ambapo tunafanya, lakini ndoa ni njema na Mungu alifanya kuwa ndoa kuwa ni sehemu njema. Mungu ndiye aliyetengeneza taasisi ya ndoa, hivyo alikusudia ndoa kuwa kitu ni chema. Mungu alitengeneza taasisi ya ndoa kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu Adamu hakumwambia Mungu kwamba Mungu nahitaji ndoa, lakini Mungu alipomwangalia Adamu akaona kabisa hapa kuna hitaji nitengeneze taasisi ya ndoa. Nini? Ili kile ambacho amekikusudia hapa duniani kifanyike, ili namna ambavyo anataka hapa duniani pawe kupitia taasisi ya ndoa. Ndoa ni jambo jema sana. Ndoa ni jambo raheli. Hivyo kama mtu unatamani kuolewa, mtu unatamani kuoa, uko sahihi kabisa. Uko sahihi kabisa kwa sababu upo katika mpango wa Mungu. Ila shetani anachukia sana ndoa kwa sababu anajua ndoa ina maajabu yake. Ndoa ni sehemu ambayo Mungu anaweza kafanya vitu vingi sana hapa duniani. Ndio maana huwa analeta machafuko katika ndoa, ndio maana analeta magomvi, mafarakano katika ndoa, analeta kutokuelewana katika ndoa. Lakini ukijua kwamba upo katika ndoa na lazima uhakikishe kwamba ile ndoa imeleta matokeo hapa duniani, ile ndoa imekuwa sehemu ya amani, sehemu ya furaha, sehemu ya upendo, utaipigania ndoa. Sasa kabla hatujaenda kuangalia mtu ameingia katika ndoa na amekutana na moja mbili tatu, amekutana na changamoto, amekutana na mikiki mikiki, vitu gani basi avizingatie kabla ya kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu mikiki mikiki mingine ambayo watu wanakutana nayo katika ndoa ni kwa sababu kuna vitu waliviignore kabla ya kuoa au kuolewa. Hasa ni vitu gani unatakiwa uvizingatie unapotaka kuingia kwenye ndoa? Vitu gani unatakiwa uvizingatie ili basi ndoa yako utaenda kuifanya kuingia huko ukaenjoy. Hutakiwi kuingia kwenye ndoa bila maandalizi. Watu wanaingia kwenye ndoa kwa miemko. Watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu fulani kaoa, fulani kaolewa. Lakini hutakiwi kuingia kwenye ndoa kwa miemko. Unatakiwa kuingia kwenye ndoa kwa maandalizi. Ni lazima ujiandae kabisa, mimi ninaenda kuingia katika taasisi hii ya ndoa ambayo inahitaji maandalizi yake. Maandalizi ambayo pia unayahitaji ni lazima ujifunze kuhusiana na ndoa. Tafuta maarifa, soma vitabu mbalimbali, hakikisha unajifunza kuhusiana na ndoa. Hakikisha unatafuta maarifa mbalimbali kuhusiana na ndoa. Huwezi ukaingia kitu ukakimasta vizuri wakati wewe mwenyewe hujajifunza. Ndio maana tunapoingia kwenye ndoa tunapewa certificate. Ikiwa na maana kwamba wewe umequalify, uko vizuri, umeshajifunza, umeshaelewa hiki kitu unachokiingia. Bahati mbaya zaidi ni kwamba huwa tunaingia kwenye ndoa ndo tunaanza sasa kujifunza. Lakini ilitakiwa kabla hatujaanza tujue kabisa tunaingia kwenye kitu cha namna gani. Kwa sababu ndoa ni zaidi tu ya sex. Ndoa ni zaidi ya hilo. Sex ni asilimia ndogo sana. Mwandishi Myles Munroe anasema sex ni asilimia 0.2 katika ndoa. Ni ndogo sana. Japo ina nafasi yake, ina madhara yake, lakini katika taasisi ya ndoa sex ni 0.2. Ila bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wanaiangalia sex zaidi kwenye ndoa kuzidi ndoa yenyewe imebeba nini. Ndoa ni taasisi. Ndoa ni taasisi ambayo inatakiwa ijengwe vizuri. Ndoa ni taasisi ambayo inatakiwa tukiingia kwenye ndoa tulete matokeo fulani katika maisha. Mungu pale anategemea kupitisha vitu vyake hapa duniani. Vitu gani vya kuzingatia kabla hujaingia kwenye ndoa? Uzingatie nini? Ya kwanza, jua unapoingia kwenye ndoa ndio unapoanza kumfahamu mwenzako vizuri zaidi. Unapoingia kwenye ndoa unaanza kumfahamu mwenzako vizuri zaidi.
Unaweza ukamfahamu, lakini pale ndo mnaanza kufahamiana vizuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo ukae mkao wa kujua mwenzako vizuri, ukae mkao wa kumbeba mwenzako vizuri, ukae mkao wa kumuelewa vizuri, kwamba huyu mtu ndo naenda kumfahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utakutana navyo, lazima ujiposition namna gani utavitaka. La sivyo basi utategemea umeolewa na malaika au umeoa malaika. Ndio maana watu wanashindwa kuhandle cases kwenye ndoa, ndio maana wanashindwa kuhandle situations zinazotokea katika ndoa. Lakini ukishajua kwamba tunapoanza kukaa pamoja hapa ndipo ambapo sasa tunaanza kufahamiana zaidi. Kuna namna utakaa mkao wa kumfahamu mtu zaidi. Kuna namna utakaa mkao wa kubeba mapungufu yake vizuri. Kuna namna utakaa mkao wa kumuelewa kwamba sasa huyu ndo muelewe, huyu yuko hivi, anapenda hiki, hapendi hiki. Tunaenda hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Itakutengenezea mtazamo chanya hata ukikutana na changamoto. Itakutengenezea mtazamo chanya hata ukikutana na hali fulani au ukakutana na tukio fulani. Itakutengenezea mtazamo chanya. Lakini mara nyingi watu wanafikiri wanaingia kwenye ndoa basi huyu ni malaika, huyu hawezi kufanya hiki, huyu hawezi kuenenda hivi. Hapana. Kuna kitu tunakijenga pale. Kwa hiyo ni lazima tuangalie ule, tunapoanza kujenga ule msingi, kunakuwa na vitu vingi. Namna gani unajidhatiti, namna gani unajiweka kupambania ndoa yako, namna gani unajiweka kujaribu kumuelewa mwenzio, namna gani unajiweka kujaribu kuelewa mapungufu yake, kujaribu kumsaidia katika mapungufu yake. Ndoa bora haiji tu, ndoa bora inapambaniwa. Ndoa bora haiji kwa bahati mbaya, ndoa bora inatengenezwa. Ndoa bora haiji kwa muujiza, ndoa bora haiji kwa kutabiriwa tu. Utakuwa na ndoa bora katika jina la Yesu ukasema amen, basi ukawa na ndoa bora. Hapana, ndoa bora inatengenezwa, inatengenezwa na watu hawa wawili. Ndio maana lazima ujue kabisa hapa kwenye hii ndoa sisi ndio tunaotengeneza. Kwa hiyo tunapoingia ndo wakati wa kuanza kutengeneza kwa kujuana vizuri, kwa kufahamiana vizuri, kwa kuelewana vizuri, kwa kuchukuliana vizuri, kwa sababu saizi tuko katika kutengeneza. Ndoa bora inapambaniwa. Vitu gani vya kuzingatia unavyotaka kuingia kwenye ndoa? Tafuta maarifa kuhusu, kama nishotoka kusema, tafuta maarifa mbalimbali kuhusiana na ndoa. Mjue mwenzio. Kama ni mwanaume, tafuta maarifa kuhusiana na wanawake. Tafuta maarifa kuhusiana na namna ya kuishi kwenye ndoa kwa amani. Tafuta maarifa namna ya kufanya ndoa iwe nzuri. Mwanamke, tafuta maarifa ya kujua mwanaume. Tafuta maarifa ya namna ya kutengeneza ndoa vizuri. Tafuta maarifa namna ya kulea watoto vizuri. Tafuta maarifa. Biblia inasema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndoa nyingi zimeangamizwa kwa sababu watu hawana maarifa. Watu hawajui. Mwanaume anafanya vyovyote vile hajui. Mwanamke anafanya vyovyote vile hajui. Kwa nini? Hawajatafuta maarifa. Kwa hiyo ndoa zimekuwa kuna maangamizi. Ndoa kumekuwa ni vilio. Ndoa imekuwa ni huzuni. Ndoa imekuwa ni sehemu ambayo hakuna anayetaka. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya ujinga. Tafuta maarifa. Jua vizuri hii taasisi ya ndoa. Jua vizuri tofauti za mwanaume na mwanamke. Jua vizuri namna ya kukaa na watoto. Jua vizuri namna ya kukaa na in-laws. Jua vizuri maisha kwa upana wake. Haitakusumbua. Tafuta maarifa. Jambo la tatu, mambo gani ya kuzingatia? Mambo gani ya kuzingatia unapojiandaa kuingia kwenye ndoa? Kama mwanamke, jua maono ya mwanaume, na kama mwanaume, jua maono yako. Unajua, mwanaume hutakiwi kuoa hujajua maono ya maisha yako. Huwa tunaoa tu, hatuoi tu ili tuzae watoto. Hatuolewi tu kawaida. Lazima kuna kitu mnaenda kukiachieve katika ndoa. Moja ya kitu ambacho kitakutanisha ni maono ya yule mwanaume. Kwa hivyo mwanaume lazima unapoanza kuoa uwe tayari una maono ya maisha yako. Hiyo itakusaidia kujua ni mwanamke wa aina gani unayemhitaji katika maisha yako. Unapooa bila maono, yule anaenda kukusaidia kitu gani yule mwanamke? Kwa sababu anasema mwanamke ni msaidizi ambaye anaenda kumsaidia mwanaume.
Na anatakiwa akamsaidie mwanaume namna gani? Anatakiwa akamsaidie mwanaume kutimiza maono yake. Kwa sababu tukiongea kihesabu ni kwamba maono ya mwanamke ni subset ya maono ya mwanaume. Wanawake pia tuna maono, haina shida, lakini maono yetu yanatakiwa kuwa subset yako ndani ya maono ya mwanaume. Kikubwa ambacho mwanamke anaenda katika maisha ya mwanaume ni kumsaidia, na anachoenda kumsaidia, anamsaidia kitu gani? Anamsaidia kufikia maono ya maisha yake. Ndio maana ukiwa kama mwanaume lazima uwe na maono. Kabla ya kuanza kuoa, tafuta maono ya maisha yako kwanza, ili ujue unaoa mtu wa namna gani wa kukusaidia katika hayo maono. Hata unamwomba Mungu akupe mke, unamwomba Mungu akupe mke wa kukusaidia katika hayo maono. Kwa kama mwanaume ni lazima uwe na maono. Na kama mwanamke pia lazima ujue maono ya mwanaume unaenda kuolewa naye, kwa sababu utamsaidia kitu gani? Tumekuwa na ndoa tu za kawaida za kuishi tu, tumekuwa na ndoa tu za kuzaa watoto sawa, lakini tumeshindwa kuwa na ndoa ambazo zitasimama na kusimamisha kile kitu ambacho kiko katika haya maisha. Yale maono ambayo Mungu anajua kupitia hii ndoa kuna haya maono ambayo yatatokea, kuna haya maono ambayo yatafanyika, kuna haya mambo ambayo yatafanyika. Hayafanyiki kwa sababu gani? Hatujui. Kwa sababu gani? Hatujataka kujua. Na usipojua utakufa ujui. Kama mwanaume kabla ya kuolewa, tafuta maono ya maisha yako. Mwanaume kabla ya kuoa, tafuta maono ya maisha yako. Mwanamke kabla ya kuolewa, tajua maono ya mwanaume wako. Lazima ujue unaenda kumsaidia kitu gani. Ndoa zimekuwa na shida kwa sababu watu wana ignore hii factor. Wanaipotezea hii factor. Brother, mwanamke haji tu kukusaidia kupika, kuosha vyombo, kukufulia nguo, haji tu kufanya hivyo vitu. Hivyo vitu ni vya kawaida. Mwanamke anatakiwa aje akusaidie kufikia maono yako. Ndio maana Waswahili wao wanapenda nyuma ya kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Ina maana kabisa ukiona maono ya huyu mwanaume yametokea, kuna msaidizi wake ambaye ni mwanamke. Je, wewe mwanaume una maono gani katika maisha yako? Utahitaji mwanamke sahihi wa kukusaidia. Tambua hilo, noti hilo, fanyia kazi hilo. Haleluya. Jambo la nne, namna vitu gani vya kuzingatia unapojiandaa kuingia kwenye ndoa? Jitahidi kutumia muda mwingi kuombea ndoa yako na watoto wako. Jamani, maombi ni akiba. Unatakiwa uombee ndoa yako kabla ya kuingia kwenye ndoa. Unatakiwa uombee watoto wako kabla ya kuzaa watoto. Hivyo ili uweze kuwa na ndoa yenye mafanikio, maombi ni mapema. Maombi yanaanza mapema. Watu wengi wanaomba kwa kuchelewa. Amepata mchumba ndo anaanza kuombea ndoa. Hapana. Hata kabla hujapata huyo mwenzi wa maisha yako, ulishaombea ndoa yako. Anza mapema. Maombi ni mapema. Maombi ni akiba. Anza kuomba mapema. Ombea mke wako, ombea mume wako, ombea watoto wako. Hata unapofikia wakati huo wa kufanya maamuzi, umeshatengeneza njia. Anza kuomba mapema. Unapokuwa single una muda mzuri wa kuomba. Sisi ambao tuko tayari kwenye ndoa, kuna muda mwingine unatafuta mpaka muda wa kuomba. Unakuta una vitu vingi, unachoka. Lakini ukiwa single huna majukumu mengi, huna vitu vingi, una muda mzuri wa kuanza kuomba. Invest in praying for your marriage. Wekeza katika kuombea ndoa, wekeza katika kuombea watoto. Hayo maombi yatakubeba. Hayo maombi yatakubeba sana huko mbele. Zingatia, ni jambo la muhimu sana na ni jambo ambalo ukilizingatia litaenda kutengenezea ndoa bora. Maombi yana nguvu. Maombi yanajibu. Maombi yanaepusha mabalaa. Maombi yanaepusha talaka. Maombi yanaepusha kuingia sehemu ambayo sio ya kwako. Maombi yanaepusha kuingia katika ndoa ambayo sio ya kwako. Omba, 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 omba. Kwa kama kuna nyakati za kuomba ni wakati ambao uko single. Kama kuna nyakati za kufunga ni ambazo uko single. Funga, omba. Ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama binti, omba. Kuna wakati ukishaolewa unatamani hata kufunga, unakuta hapo unanyonyesha, hapo unazaa, hapo mjamzito, hapo una nini. Huna ile muda mzuri wa kufanya hivyo vitu. Lakini kwa sasa una muda wa kufanya hivyo vitu. Omba, omba.
Ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea maisha yako, ombea uchumi wa ndoa yako, ombea kila kitu ili uje kuwa na ndoa iliyo bora. Unajua ndoa nyingi shetani anazipiga kwa sababu hakuna maombi. Huku kabla hawajaoana kulikuwa hamna maombi, wapo wameoana hamna maombi, shetani ana nafasi tu. Lakini ukiwa single ukawekeza katika kuombea, yale maombi yatakujibia hata wakati unapitia adha mbalimbali katika ndoa, unapitia nyakati mbalimbali katika ndoa, kwa sababu ndoa nazo zina kipindi mbalimbali. Kuna wakati wa spring, kuna wakati wa masika kwenye ndoa, kuna wakati wa kiangazi, kuna wakati mbalimbali katika ndoa, majira mbalimbali katika ndoa, mazuri na mengine yanakuwa yana changamoto. Kwa maombi yako yatakubeba, yatakubeba wakati kama huo. Lazima uwekeze kwenye maombi. Lazima uwekeze kwenye maombi. Jambo lingine, jambo la tano, jiandae kukaa katika nafasi yako. Ukiwa kama mume, kaa kama kichwa. Ukiwa kama mke, kaa kama msaidizi. Ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu watu hawataki kukaa katika nafasi zao. Kaa katika nafasi yako. Mungu alipokuweka hapo, alikuweka unafiti hapo. Alipomweka mwanamke kuwa msaidizi, akamwekea na viwekezo na kila kitu cha kuwa msaidizi. Na alipomweka mume kuwa kichwa, kuna vitu ameviweka ambavyo vya kumfanya kuwa kichwa. Mwanamke hana. Kwa haiwezekani mwanamke akawa kichwa, haiwezekani mwanaume akawa msaidizi, haiwezekani. Ili kuwa na ndoa bora, lazima kila mtu akae kwenye position yake. Kuweza kujiposition, haya ni maandalizi. Hauwezi tu ukaingia kwenye ndoa ukasema mimi ni kichwa, mimi ni kichwa. Kuna namna ambavyo unatakiwa uanze kujiandaa mpaka kichwa kinakaeje. Hivi kuwa kichwa kwenye ndoa ndo kufanyaje? Kuwa kichwa kwenye ndoa ndo natakiwa nifananaje? Kwa unakuta watu wameingia kwenye ndoa, mwanaume unakuta mimi ndo kichwa cha ndoa. But you don't look like kichwa cha ndoa. Yaani hujiposition kama kichwa katika familia. Hujiposition kama kichwa katika familia. Kwa nini hujui? Kuna namna unatakiwa uongee, kuna namna unatakiwa ufanye, kuna namna unatakiwa uenende ili uonekane wewe ni kichwa. Kuna namna unatakiwa ujiposition. Hiyo ni lazima mtu ujiandae mapema. Mimi ninatakiwa nikiingia kwenye ndoa nikae katika nafasi yangu. Kama mwanamke, kama msaidizi. Uingie tu mimi ni msaidizi basi it's automatic. Sio automatic unakuwa msaidizi. Kuna namna lazima ujue namna gani ninakaa katika nafasi ya msaidizi. Kaa katika nafasi yako. Ndoa ambao watu kila mtu amekaa katika nafasi yake ni ndoa ambayo inaenda vizuri. Ni ndoa ambayo ina maelewano, ina amani. Ni ndoa ambayo ina matokeo. Ni ndoa ambayo ina matokeo. Hivyo lazima ukubali kukaa katika nafasi yako. Kaa katika nafasi yako. Kaa katika nafasi yako. Jiandae namna gani unakaa katika nafasi yako. Sio mke anataka kuwa kichwa cha nyumba wakati Mungu hajaweka viwekezo vya mke kuwa kichwa. Lazima tu ndoa itakuwa imeshageuka kichwa chini miguu juu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hajui kwamba nikifanya hiki kitu nimeingia kwenye nafasi ya mtu fulani. Mwanaume naye hajui kufanya nikikaa na kaeje kuwa kichwa na namna gani, na huyu mwanamke anakaa kama msaidizi. Jiandaeni namna gani kila mtu anakaa katika nafasi yake. Hekima na busara zinatumika kwenye namna ya kukaa. Mume akipewa heshima yake na mke akipendwa, kuna namna ambavyo ina sustain zile position kwenye ndoa. Ukiingia ujue namna gani mwanamke naweza nikamsaidia akakaa kwenye position yake, ni kwa kumpenda. Namna gani mke unasema ninaweza nikamsaidia mume kukaa kwenye position yake ya kichwa, ni kwa kumheshimu. Kuna vitu vingi ambavyo lazima ujifunze ili kila mtu akae katika nafasi yake. Haleluya. Jambo lingine la kuzingatia wakati unajiandaa kuingia kwenye ndoa, jua kumanage pesa yako. Jua kumanage fedha vizuri. Uwe na uwezo wa kumanage pesa vizuri. Ndoa nyingi tunakuta watu wameingia na wanashindwa kufanikiwa kwa sababu huku msingi kila mtu alikuwa hana nidhamu ya pesa. Ili uweze kujiandaa kuingia kwenye ndoa, kwenye ndoa kunakuwa na vitu vingi. Matumizi ya pesa yanakuwa yako juu zaidi, maisha yanakuwa yameshabadilika, vitu vimeongezeka, majukumu yameongezeka. Ni lazima kabla ya kuingia kwenye hii taasisi ya ndoa uwe umekuwa na nidhamu ya pesa, ili hata ukiingia kwenye ndoa maisha yako yanakuwa ni marahisi tu. Majukumu hata yakiongezeka, wewe maisha yako ni marahisi tu. Kwa sababu gani? Umejua namna ya kumanage pesa, umejua nidhamu ya pesa. Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Bahati nzuri ni kwamba, au tuseme bahati mbaya, watu wakiwa single ndo hawana habari ya namna ya kuwa na nidhamu ya pesa. Wanaishi tu, ah, bwana mimi sina watoto bwana, bwana mimi sina mke bwana, bwana mimi sina mme, anaishi tu. Lakini inatakiwa kabla ya kuingia kwenye taasisi ya ndoa umekuwa na nidhamu ya fedha, ambayo hiyo itakujengea maisha mazuri sana kwenye ndoa, itakujengea maisha ya mafanikio kwenye ndoa, itakujengea maisha mazuri sana kwenye ndoa. Nidhamu ya fedha ni muhimu. Kuwa na nidhamu ya fedha. Kuwa na nidhamu ya fedha. Hivyo ni vitu vichache ambavyo tumeviongelea, na zaidi katika video yangu iliyopita, unaweza ukaisikiliza video yangu iliyopita, mahusiano bora kuelekea kwenye ndoa, nimeelezea vitu vingi kule pia. Kwa ninakushauri unaposikiliza video hii pia nenda kaiangalie video yangu nyingine niliyotoa hapo nyuma ya mahusiano bora kuelekea kwenye ndoa. Utakutana na vitu mbalimbali pale, utakutana na vitu vya kujua tofauti ya mwanamke na mwanaume, utakutana na vitu vya kujua strength na weakness za mtu, utakutana na vitu mbalimbali. Hivyo nakushauri ukisikiza hii video pia tembelea video yangu ya nyuma inaitwa Mahusiano Bora Kuelekea Kwenye Ndoa, na Mungu atakubariki.